Nawasalimia waumini wote katika jina la Kristo. Naamini kwamba mko salama mahali mlipo. Naomba Bwana akawabariki, akatubariki pamoja katika kipindi hiki cha kuomba na maombezi. Naomba ukawa ni wakati wa kuhuisha nafsi zetu na tukabarikiwe pamoja. Juma lililopita tulizungumzia kuhusu kumzalia Bwana matunda wakati wa ukame, yaani wakati ambao si wa kupendeza, wakati ambao ni mgumu. Na leo ninawakaribisha tena katika kipindi cha leo ili tukapate kubarikiwa pamoja tukiendeleza wazo hilo na kuangalia mazingira ambayo yatatufaa katika kumzalia Bwana matunda. Juma lililopita tuliangazia kanisa la kwanza ambalo lilipitia wakati mgumu, lakini wakawa wa kumzalia Bwana matunda katika kueneza Injili, katika kuwahubiria wengi na kuwaleta katika ufalme. Ningependa nifafanue kidogo kwamba kumzalia Bwana matunda ni sawa na kutenda mema. Wakati Biblia inazungumza kuhusu kuzaa matunda, mara nyingi inatuelekeza katika kutenda mema. Nataka tuelewe kwamba maandiko inatueleza kuhusu tunda la Roho. Na hakuna wingi pale, ni tunda, ni moja, ni tunda la Roho. Lakini wakati tunazungumza kuhusu kumzalia Bwana, hatusemi kumzalia tu tunda, tunasema kumzalia Bwana matunda kwa sababu inahusu yale matendo mema ambayo tunafanya kwa ajili ya utukufu wake. Na naamini kwamba kumzalia Bwana matunda inatokana na lile tunda la Roho ndani yetu. Kwa mfano kama ningepeana mfano kutoka kwa neno la Bwana, kuna kifungu tunakipenda sana katika waraka wa Paulo kwa Wakorintho, waraka wa kwanza kifungu cha 13, tunaona Paulo akiongea kuhusu tunda moja ambalo ni la upendo. Na anataja mambo mengi ambayo watu wangefanya kuashiria kwamba wako sawa, wako na uhusiano na Mungu, lakini anawarudisha nyuma kwa kuonyesha kwamba ukitenda mengi mazuri na bila kiini cha tunda la Roho ni bure. Kwa hivyo mimi naamini kwamba tunda hili linakuwa ni msingi ama udongo wa kumzalia Bwana matunda katika matendo mema. Kwamba tunda la Roho linakuwa ni ndani yetu, ni kama ni disposition yetu ili kwamba tukaweze kumzalia Bwana matunda katika utendaji wema. Na naamini kwamba juma lililopita tulisoma Yeremia kifungu cha 17 mstari wa 8, wa 7 na 8, samahani. Katika mstari wa 10 maandiko inasema kwamba mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake. Katika Biblia ya Kizungu hapa maneno mengine katika Kiswahili yanaweza kutukanganya. Kwa mfano tukiambiwa kwamba na vijaribu viuno hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake. Katika Biblia ya Kizungu inaeleza kwamba the Lord searches the heart and examines the mind. Kabla hajazawadi matendo, Bwana anachunguza zaidi. Na ninaamini kwamba uchunguzi ule unahusu hali ya moyo. Matendo ya Mitume kuna hadithi moja tunasoma ya Bwana na mke wake waliomtolea Bwana zawadi, Anania na Safira. Na zawadi yenye walitoa naamini labda ilikuwa zaidi ya kushinda nyingi zilitolewa. Lakini katika simulizi lile tunaona kwamba hali yao ya moyo, kwa sababu utendaji wao haukutokana na tunda la Roho ndani yao. Haikuwa ni tendo linatokana na kuhimizwa na Roho ndani yao. Na kwa muda mfupi ningependa kuangalia mazingira yatakayotufaa sisi Wakristo katika kumzalia Bwana matunda, Na ningependa nisome kitabu cha Warumi kifungu cha 5 mstari wa kwanza hadi wa 5. Romans 5 verse 1 to 5. Basi tukiisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake, na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini, na tumaini halitahayarishi, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Maandiko yale ambayo yanatuhimiza kuhusu hali tofauti tofauti ambazo tunajipata ndani yake kama Wakristo. Mwandishi anaanza kwa kusema kwamba tukiisha kuhesabiwa haki, na kuhesabiwa haki kule kunatokana na kuweka imani yetu ndani ya Kristo, basi tuwe na amani, peace kwa Mungu through Christ our Lord. Mwandishi anataka kutuonyesha kwamba kufurahia amani na ndani ya Mungu, amani ambayo ni tunda la Roho, ni lazima tuwe kwamba tumehesabiwa haki. Na tunahesabiwa haki jinsi gani? Baada ya kuanzisha uhusiano na Mungu kupitia kwa Kristo. Kuweka imani yetu ndani ya Kristo ndio tuweze kuunganishwa na Mungu. Hiyo inatupatia amani. Kabla hujaanza kujiuliza utamfanyia Bwana nini, jiulize kama una uhusiano wa kibinafsi na yeye. Kwa sababu hakuna hukumu iletayo lawama wakati umekuwa na uhusiano na Mungu. Uko na amani na Mungu. Warumi kifungu cha 8 mstari wa kwanza inasema kwamba hakuna hukumu ambayo inaleta lawama kwa wale ambao wako ndani ya Kristo. Inamaanisha kwamba baada ya kutengeneza uhusiano wetu na Mungu, tutakuwa katika hali ambayo tunaweza mzalia Mungu tunda. Kwa sababu tuko na amani, hatuna lawama ndani yetu. Jambo la pili ni kwamba wakati tumeanza uhusiano wetu na Mungu, kuna neema ambayo inafunuliwa kwetu. Mstari wa pili unasema, ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake. Kwamba kuna milango ya neema ambayo inafunguliwa kwetu wakati tuko na uhusiano. Na neema ile inatuimarisha na neema ile inatufunika ili kwamba tunaweza kumzalia Bwana matunda katika kutenda kwema. Jambo lingine naona pale ni kwamba tunafurahia katika tumaini la utukufu. Mstari wa pili, sehemu ya pili inasema kwamba na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Baada ya kuanzisha uhusiano na Mungu, kuna matarajio, kuna kile tunatarajia kwa sababu ya uhusiano wetu na Mungu. Tunaangalia mbele. Mhubiri wetu wa juma limepita alitueleza vile tunaweza kuishi katika tumaini kama Wakristo. Tukiangalia mbele yale Mungu ameahidi, yale Mungu tunangojea afunue kwetu kama Wakristo katika utukufu wa mwana wake na hata katika kutimiza ahadi zake. Na pia kuna kufurahi katika hali ambazo haziko sawa. Kuna vile macho yetu yanainuka na kuona kesho na kuona kufunuliwa kwa wokovu wetu. Lakini hata sasa wakati tunapitia katika dhiki, tunaambiwa tunaweza kufurahi katika dhiki kwa sababu tunajua kwamba Mungu ako na kusudi. Wakati tunapitia magumu, tunajua kwamba Mungu hajaruhusu tu bila sababu yoyote. Kuna kile Mungu anataka kutimiza. Mstari unasema kwamba wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna kile Mungu anakusudia katika magumu ambayo tunapitia kila siku. Wakati huu ambao majira yamebadilika, mambo haiko sawa vile tulitarajia, tunaweza kuamini na kuwa na tumaini kwamba Mungu ako na kusudi. Kuna kile Mungu anataka kutimiza. Ndio, haifurahishi. Na hata hivyo hatuambiwi kwamba tufurahie kwa sababu ya dhiki ile. Tunaambiwa tufurahi ndani yake kwa sababu kuna kile tunajua Bwana anataka kuhitimiza katika maisha yetu. Na nikimalizia ni kwamba tunaweza kumzalia Bwana matunda katika tumaini lile, na tunaambiwa kwamba mstari wa 5, na tumaini halitahayarishi. Biblia ya Kizungu inasema hope does not disappoint. Hallelujah. Kwamba wanaomtumainia Bwana hawawezi kuwa wa kuvunjika moyo, kwa sababu tunajua kwamba Bwana ambaye tunamtumainia, ahadi zake ambazo ameweka, yeye ni mwaminifu wa kutekeleza. Kwa hivyo tunajua hakuna disappointment. Nikiongea hivyo nakumbuka profesa akihubiri about the art of waiting. Na kuna mfano pale ambao alipeana wa mlaghai mmoja, na yeye katika kuamini kwamba ni vizuri kutimiza neno lako, kumngoja pale. Mwingine ambaye alimuelewa mlaghai yule akamuuliza, utamngoja mwizi? Na kila wakati nikikumbuka hilo ninapata nguvu kwamba tunaweza mngoja Bwana, tunaweza tumainia Bwana kwa sababu tunajua yeye si mlaghai, kwamba Bwana akiahidi anatenda, kwamba ako na uwezo zaidi ya yale tunaona kwa macho yetu. Nataka kumalizia kwa kusema kwamba wakati huu ambao tunaweza kusema ni wakati wa dhiki, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo hatukutarajia na kuna wengi wamepitia changamoto nyingi. Nataka tujiimarishe katika Bwana. Lakini hatuwezi jiimarisha katika Bwana kama hatujaanza uhusiano na yeye. Hatuna uhusiano, tunaishi katika lawama. Maandiko yamesema kwamba kama tumeweka imani yetu ndani yake, tuko na amani. Tuko na amani kwa sababu kuna neema ambayo imefunuliwa kwetu na inatufunika. Na kwa hivyo tunaweza furahia katika tumaini ambalo linakuja katika utukufu wa Kristo, na hata katika dhiki tunaweza kufurahia kwa sababu tunajua Bwana ako na kusudi, na kwamba ambaye ameahidi ni mwaminifu atatekeleza. Nikimalizia hapo, anasema kwamba mstari ule ule wa 5 anasema, kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Ina maana kwamba sisi tumewekwa katika mazingira ambayo yanatuwezesha kumzalia Bwana matunda. Haleluya. Si matendo tu ya kuonekana na watu, si matendo tu ya kujisatisfy wenyewe, lakini ni matendo ambayo yanatokana na kile Roho amefanya ndani yetu. Kuna tunda Roho amezalisha ndani yetu, na kwa sababu nguvu zile zinatuwezesha kutenda yale mema si zetu, tunaweza kumpendeza Mungu na kujengwa katika lile pendo la Mungu. Napenda sana wakati ninawaza hili kuhusu upendo wa Mungu, kwamba katika kufunua ule upendo wake kwetu, Mungu alitupatia the best. Na maandiko mahali pengine inauliza kama Mungu hakutunyima mwana wake wa pekee, alimtolea kwetu ili tupate wokovu, uzima wa milele, ni nini tena atatunyima? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba Mungu amefunua upendo wake kwetu kwa njia ya kipekee, kwamba sisi tunaishi kwa pendo la Kristo. Tena itakuwaje kwamba tutadoubt, tutakuwa na wasiwasi kuhusu yale Mungu ameahidi? Si tunaweza kumtumainia Bwana zaidi? Si tunaweza kuinua macho yetu? Maandiko inasema kwamba Kristo alidharau aibu ya msalaba kwa sababu aliangalia utukufu uliowekwa mbele yake. Sisi tunaweza dharau dhiki ya sasa. Tunaweza dharau aibu ndogo ndogo za hapa duniani kwa sababu ya imani yetu, kwa sababu tunainua macho yetu na kuona tumaini la baadaye. Tunaona utukufu haleluya. Tunaona utukufu, tunaona kuunganishwa pamoja na Kristo. Tunaona ushirika wa kipekee pamoja naye. Sijui kama Unajisikia kwamba unaweza endelea? Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Unaishi kwa lawama ama kwa amani? Uko na amani na Mungu? Unasikia neema ya Mungu umepandwa ndani yake na imekufunika. Then unaweza furahi katika tumaini lijalo na katika dhiki ya sasa, kwa sababu unajua ni ya muda na Bwana ako na makusudi. Naomba kwamba ukaimarishwe katika pendo la Kristo, katika tumaini lile la uzima wa baadaye, katika uwepo wa Bwana na neema ambayo inakufunika hata sasa. Bwana awabariki. Tuombe. Tunalibariki jina lako Bwana kwa neno lako ambalo linatutia nguvu hata wakati kama huu. Tunasema ni asante kwa neema ulioifunua kwetu kupitia kwa Kristo, kwa kifo chake na sisi kusema ndio kwake ili akawa mwokozi wa maisha yetu. Tunaomba hili Bwana tukazidi kuimarishwa katika neema hii, tukijua kwamba tumaini lako ni la kweli na kwamba wewe ni mwaminifu kutekeleza yale umeahidi. Tunakupa sifa na utukufu na kanisa lako wakati kama huu tunaomba ili utukufu wako ukafunuliwe kwa njia ya kipekee, na ili Bwana tukaimarike katika kueneza neno lako. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.